Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Saljay TV, tukiwa katika mwendelezo wa yale masomo yetu ambayo yanajaribu kututengeneza kiroho na kutusaidia katika masuala mbalimbali ya kidini pamoja na masuala mbalimbali ya kiroho na kisaikolojia. Leo tunakwenda kuangazia dawa ambayo ukiweza kuoga utaweza kubatilisha na kuvunja vitu vyote vinavyokusumbua wakati ambapo uwapo kwenye biashara. Nazungumza hivyo kwa maana kwamba kuna wakati unaweza kuwa dukani unafanya biashara na taratibu zote ambazo tulizozieleza hapo awali, kuvuta wateja na kadhalika, kupata faida, bidhaa kuuzika kwa haraka, lakini unashangaa kwamba wateja bado hawaji, bidhaa bado zinadoda. Ukajiuliza kwamba mbona maelekezo yote ninayafuata bila kuacha hata kimoja. Sasa wakati mwingine, ili tukuweke wazi, ni kwamba unaweza kawa kweli umefanya taratibu zote na unafuata mfumo wote ulioelekezwa kutoka kwa watu mbalimbali, hata kwenye channel ya YouTube na masomo mengi unapata kwenye mtandao huo kama ambavyo tunavyofanya katika channel yetu. Sasa swala la kujiuliza wewe mwenyewe, unaweza ukashangaa kwamba labda masomo haya tunayofundishwa ni kwa ajili ya kujivutia wao wenyewe wapate wafuatiliaji. La, kuna wakati mwingine wewe binafsi umetengeneza duka lako limekaa vizuri, lakini kumbe kuna kitu ambacho wewe mwenyewe ima kutokana na umahiri wako pamoja na duka lako na muonekano wa duka lako, bidhaa zako ni zenye ubora na kiwango. Sasa huwezi kujua jirani yako, ndugu yako, rafiki yako na yeyote yule ambaye anayeweza kuingiwa na kitu husda katika nafsi yake pindi anapoona mabadiliko na vile vile mwinuko na vile vile yale yote unayoyafanya kwa ajili ya kustawisha biashara yako. Sasa jicho ambalo analokutazama na hekdi ambayo anaiweka ndani ya nafsi yake dhidi yako yaweza pia katengeneza sababu ambayo inaweza kapelekea we mwenyewe ukakosa ule mvuto, na wakati mwingine ukapata kabisa na nuksi, na hata wakati mwingine kweli unasema ukapata na gundu, kiasi kwamba gundu lile ambalo limekukabili wewe halijapelekea kwamba wateja wasije au biashara yako inapokwenda kwamba sio nzuri au la, biashara imekuwa ngumu. Kumbe ni watu kutokana na wewe jinsi ulivyo na yote hayo ambayo tuliyoyaeleza unayotazamwa, au mtu kakufanyia makusudi kwa kwenda kwa wataalamu au la, ye mwenyewe tu lile jicho lake. Na kama utarejea kifungu kipengele kilichopita ni namna gani ya kuweza kukaribisha wateja na kuvuta wateja na kupata faida, utagundua kwamba watu wanatengeneza mashayatin kupitia macho yao, kwa sababu tunaambiwa tuna aina kadhaa za viumbe wanaotumikia binadamu bila wao kutambua, na viumbe hao wakawa wanadhuru binadamu wengine. Kwa mfano hasadi. Hasadi anatumikiwa na kiumbe ambaye ni katika mashaitani wachafu, ambapo endapo mtu atakuangalia kwa jicho baya, yule shaitani huwa na akisi macho yule mtu namna anavyokutazama. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kujaribu kukuharibia mambo yako. Yule atakapofurahia unapoharibiwa, basi yule shetani anaamini kwamba huyu tayari kashanipa kazi ya kuharibu mambo yako. Yawezekana biashara yako kwa vizuri, na yawezekana pia bidhaa zako na huduma zako ni zenye ubora pamoja na zenye sifa na kiwango kizuri, lakini shida ikaja tu kwamba kumbe wewe tayari mwili wako haupo salama na sahihi na sawa kutokana na hasadi za watu ambao wanaokuzunguka au unaoishi nao. Sasa leo kwa kufupisha ni kwamba kuna hizi taratibu ambazo unatakiwa kuzifanya ili uweze kuepukana na kusafisha mwili, kuweka sawa namna ambavyo hata wateja wakija, wewe pia wakuone ukiwa ni mwenye nyota yako na ukiwa tayari mwili wako uko sawa, ili kuweza kuendelea na taratibu nyingine za tiba. Na leo tutakuletea aina mbili, endapo utazifanyia kazi vizuri, nina imani kwamba taratibu ulizozifanya kuhusiana na maeneo ya biashara au banda lako la kazi unayoifanya na ukaweza kujisafisha mwenyewe na kuweka mwili sawa, nina imani Mwenyezi Mungu si mchoyo na atakuzidishia kwa kuletea wateja wengi na biashara ikaonekana na faida ikapatikana. Unachotakiwa kukifanya kwa hatua ya kwanza au mfumo wa kwanza ya kuweza kuweka mwili wako sawa, tafuta dawa hizi. Dawa hizi zinapatikana kama kawaida kwenye maduka ya dawa ya kiasili au kwenye duka la madawa za kisunna. Utaulizia haltiti, vile vile utachukua na karafuu maiti, utachukua msaka uchawi na utaongeza na kibiliti upele, vile vile utaongezea na kumalizia na mruturutu. Dawa hizi zichanganye kiasi cha sawa kwa saya, kwa kiasi kwamba utaweza kuoga kwa muda wa siku 7, na kuoga ni asubuhi na jioni, pindi unapoelekea kazini na pindi unapotoka kazini. Falsafa ya kuoga asubuhi unapoelekea kazini inakuwa ni kwamba uwapo unapita njiani, yule shetani ambaye kwa namna moja ama nyingine amewekwa kwa ajili ya kukulinda wewe au ya kukuchunga wewe, unapoingia kazini akuvae, unapotoka kazini akuvae, kwa maana kwamba unakuwa umemzuia asiweze tena kuuteka mwili wako na kuutumia mwili wako. Unapoingia ofisini unaingia naye na huwa anakaa mbele yako bila wewe kumuona, kwa sababu hujawa na macho ya kumuona shaitani huyo. Kwa hiyo anachokifanya yeye kukaa mbele yako ni kujaribu kuwaonyesha wateja wako kwamba wewe pale inawezekana wasikuone, au wakikuona wanakuona kwa sura chafu na mbaya kiasi kwamba unashindwa kuelewa kwamba kwa nini wateja wanaona huduma yangu ni nzuri na bidhaa zangu ni nzuri, kumbe tayari ule kashafanya kazi yake ya kukuchafua. Kwa hiyo falsafa ya kuoga asubuhi ni kukuepusha wewe kwanza yule kiumbe asiweze kutawala mwili wako na sehemu ya biashara yako, na utokapo kazini kurudi nyumbani, kwa maana kwamba jioni pia unapooga, ishara kwamba yule kiumbe hawezi tena kukumiliki ndani ya siku nzima, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa maana kwamba ndani ya siku 7 ni ishara kwamba mgeni anapokuwa anaona kizuizi ulichokiweka kuhusu wewe, kwa maana kwamba taarifa ni kwamba sikuhitaji na sikutaki. Kwa hiyo ina maana pale kwa siku 7 akiona hali hiyo inaendelea, ni wazi kwamba anaamini kwamba huyu mtu kashanistukia na hanitaki, na anakuwa anaondoka, na utaona pia mabadiliko katika biashara unayoifanya. Kwa hiyo kwa ukupenda mwenyewe unaweza ukafanya kwa muda wa siku 14, kwani hasidi pamoja na washirikina hawachoki kutengeneza vitu mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana wengi tunashauri ifanywe kwa muda wa siku 7 alafu au ufanywe kwa muda wa siku 14, ishara kwamba hata kama atatengeneza kingine au atajaribu kufanya kingine, tayari wewe umeshajiwekea ulinzi na wale viumbe watashindwa kuja tena kumtumikia yule bwana, wakiamini tayari una kitu kinawaudhi na kinawakera ambacho hata wakisema kukaribia wakusogelee hawapendezewi sana na dawa kama vile hizi, ndio maana wanakuwa wanakimbia. Hususan haltiti, moja katika sifa zake ni kuteketeza na kuua mashetani kama majini na kadhalika. Kwa hiyo hawapendi vitu kama vile hivyo, hususan hivi tulivyokutajia hapo. Njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia ikiwa ni rahisi kwako, utakayoiona ni rahisi kwako, vile vile utaweza ukachukua misk nyeupe. Hakikisha miski hiyo iwe ni nyeupe, iwe ni ya unga. Asubuhi na jioni mfumo ni ule ule, utakuwa unaoga. Ile pale kazi yake kubwa ni kuweza kung'arisha nyota yako na ikasaidia nyota yako kung'aa, na hata anapokuja mtu kwenye biashara yako anaona kabisa nyota inang'aa na anashawishika na wewe na anakuja kununua bidhaa zako bila wewe kujua wala kutarajia. Lakini yote hiyo ni nguvu ya hizi dawa ambazo tulizokuelekeza hapo. Na hakikisha wakati unaoga dawa ya kwanza na ya pili, kabla ya kujimwagia maji, weka nia, chochote ulichokuwa nacho kiondoke, kama kuna vifungo viondolewe, na kama kutakuwa kuna mtu anayefanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu akuepushe naye ili uweze kufanya mambo yako na biashara yako ionekane, kwa sababu ni kweli miti hii ni viumbe vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Na vile vile omba Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia nguvu zaidi ili uweze kupambana na haya mashetani yanayokuzunguka na biashara yako iweze kuonekana na watu kweli waweze kuja kwa wingi. Kwani ukifanya hivyo, nina imani kwamba mwili wako utakuwa sawa na biashara unayokuwa umeifanyia zile kazi tulizozielekeza hapo awali, bila shaka utaona mafanikio, kwani nguvu zote na taufiki ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba viumbe wote na akatupa mitihani na majaribu ambayo ndo kama hiyo tunakabiliana nayo kwenye masuala ya biashara, masuala ya kazi na kadhalika. Endapo utafanya hivyo, na matumaini makubwa Mwenyezi Mungu atafanikisha na biashara yako itaonekana na wateja pia wataweza kuonekana kwa wingi. Na endapo utahitaji mawasiliano yapo hapo juu, tutaweka namba kwenye description hapo chini ili uweze kuwasiliana kwa changamoto yoyote, kwa tatizo yote. Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo, na insha Allah tutakuwa karibu katika swala zima la kutoa ushauri na nasaha, na hali kadhalika kama kutakuwa na shida kama nilivyokueleza, utaweza kupatia huduma kwa karibu, na Mwenyezi Mungu awe msimamizi wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.